Ni chini ya video hii unayoiangalia, chini yake kuna neno subscribe. Tafadhali bonyeza neno subscribe upate habari zetu mara kwa mara zinapotoka. Ni mizozo tu hapa, ni mikwaruzano tu hapa, ni marumbano tu hapa, yani vichapo tu hapa. Mambo yalianzia pale Avdiivka. The Battle of Avdiivka ni beto kubwa sana iliyowashuhudia Warusi wakipambana na Waukraini. Ni makomando wa Urusi walikuwa wakipambana na makomando wa Ukraine. Urusi ikiwa na Akhmat Commandos na Ukraine ikiwa na kikundi cha Azov. Azov wa Ukraine walishindwa wakakimbia. Kukimbia kwao walielekea Ocheretino kwenda kuilinda Ocheretino. Akhmat Commandos nao wakaelekea Ocheretino. The Battle of Ocheretino ilikuwa ni beto nyingine kali sana, unaiona pale Ocheretino. Ocheretino ilikuwa na ufunguo wa kuelekea kwenye miji mingine yote hiyo unayoiona, wakati Avdiivka ilikuwa na ufunguo wa kuelekea pale Ocheretino. Zilikuwa ni beto kali sana, beto zilizoshuhudia mauaji ya hali ya juu sana, beto ambazo zilipelekea miji hiyo kuangamizwa na kuwa kama magofu. Wa Ukraine wakashindwa, wakatoka Ocheretino. Ndipo Warusi walipoanza kusogea taratibu sasa kuteka kijiji na mji mmoja baada ya mwingine. Ramani yote hiyo unayoiona ndio ni miji michache sana hapo. Ni mji kama Seldovo, ni mji kama Ukrainski. Hapo ndo kidogo bado kuna vikosi vya Ukraine kidogo, yani asilimia kama 25 bado kuna vikosi vya Ukraine, wakati wa Ukraine bado wako kwenye mji wa Pokrovsk. Mwisho kabisa unauona huo ndio mji pekee uliobaki mikononi mwa wa Ukraine, na sasa hivi uko under fire. Warusi wanataka kuuchukua. Wakiuchukua huo, yani Donbass yote itakuwa imeangukia mikononi mwa Warusi. Ni wizara ya ulinzi ya Urusi inatoa taarifa kinachoendelea. Tunaambiwa kwamba vikosi vya Urusi vimepata mafanikio mapya magharibi mwa Donbass People's Republic, vikiendelea kuelekea kaskazini magharibi mwa mji wa Ocheretino, mji uliokuwa kituo kikubwa cha vifaa na ngome kuu ya Ukraine. Mji huo ulikuwa sehemu muhimu ya safu ya ulinzi ambayo sasa imezimwa kabisa, ambapo Ukraine ilijaribu bila mafanikio kusitisha kusonga mbele kwa Urusi baada ya ukombozi wa Avdiivka mapema mwaka huu. Ni wiki hii tunayoimaliza. Vikosi vya Urusi viliendelea kupanua eneo lao la udhibiti kuelekea magharibi na kusini magharibi mwa mji. Katika mashambulizi hayo, Warusi wamekomboa makazi kadhaa katika eneo hilo. Warusi wamekomboa Novgorodovka, Warusi wakakomboa Karinovo, Warusi wakaikomboa pia Memrik. Warusi hawakuacha kuikomboa Garitisinovka, Warusi pia wakakomboa Darinovka. Utakuwa unaziona vizuri sana kwenye ramani. Sehemu zote hizo zimekombolewa ndani ya wiki hii tunayoimalizia malizia. Sehemu zimekombolewa baada ya Ukraine kutoa wanajeshi na kupeleka kule kioski, wakiacha maeneo hayo yakiwa exposed, yakiwa wazi. Wanajeshi wa Urusi wamesonga mbele zaidi kuelekea mji wa Pokrovsk. Mji huu pia unajulikana kama Krasnoarmeysk. Pokrovsk ni makazi makubwa ya mwisho kabisa, ni makazi makubwa ya mwisho kabisa. Narudia mara ya mwisho, Pokrovsk ni makazi makubwa ya mwisho kabisa chini ya udhibiti wa Ukraini kule Donbass. Baada ya hapo, Pokrovsk ikishachukuliwa, Donbass yote itasahaulika, hapata kuwa tena na habari za Ukraini katika eneo hilo. Mapigano makali sasa yanaendelea katika mji wa Selidovo, yanaendelea pia katika mji wa Ukrainski. Unaziona hapo kwenye ramani. Inasemekana kwamba nusu ya mapigano hayo yanaendelea chini ya udhibiti wa Urusi. Yaani nusu ya maeneo ya Selidovo, nusu ya maeneo ya Ukrainski tayari yako chini ya udhibiti wa Urusi. Jeshi la ulinzi la Urusi lilitangaza kukombolewa kwa Krasnogorovka. Krasnogorovka ni mji mkubwa ulioko kilomita 5 kusini mashariki mwa Gartsinovka. Jiji la Gartsinovka limeona mapigano makubwa sana katika miezi michache sana iliyopita. Hivyo ndo Warusi wanavyoendelea kuimega Donbass, hivyo ndo Warusi wanavyoendelea kuyachukua maeneo. Mapambano bado yanaendelea kama unavyoona kwenye ramani. Selidovo, Ukrainski bado ziko under fire, wakati Pokrovsk hiyo sasa inaelekea kuangamizwa. Selidovo na Ukrainski utakuwa unaziona kwenye ramani hapo juu. Nusu ya maeneo hayo yako mikononi mwa Urusi, na wa Ukraini hawana namna, hawana sehemu ya kwenda zaidi ya aidha kusalimu amri au kukubali kufyekwa fyekwa, au basi wafanye vyovyote wanavyojua, wakimbilie kokote kule wanakojua, hayo maeneo wayache mikononi mwa Urusi. Sehemu nyingine yenye kizungumkuti kidogo ni hapo chini hapo Gartisnovka unaiona na Krasnogorovka. Vikosi vichache sana vya Ukraine vimebaki hapo. Inasemekana kwamba vikosi vya Ukraine vilivyobaki kati ya Gartisnovka na Krasnogorovka sasa vimeishia kwenye mfuko mkubwa, vimezungukwa, ni kama vimewekwa kwenye mfuko, havina namna ya kupumua. Hawawezi kudumu pale kwa muda mrefu. Eneo walilopo lina mashamba ya wazi yanayotenganishwa na vipande vidogo vya misitu na wala hakuna barabara kubwa hata kidogo. Kwa mujibu wa ripoti nyingi za vyombo vya habari vya Ukraine zikinukuu vyanzo vya kijeshi, baadhi ya vitengo vilivyoko katika eneo hilo tayari vimeanza kuondoka peke yao, tayari vimeanza kusalimu amri bila kupewa amri ya kuondoka pale. Waliambiwa msiondoke, mpigane mpaka mwisho wa maisha yenu, lakini wao wakasema no, this is not right. Wanajeshi wa Ukraini wanaondoka kwenye maeneo yaliyoko kati ya Gartisnovka na Krasnogorovka, maeneo ambayo yamezingirwa na wanajeshi wa Urusi. Hiyo ndiyo Donbass.
Na hivyo ndo jinsi ambavyo Donbass inaelekea kuangukia mikononi mwa Urusi mazima mazima. Baada ya hapo hapata kuwa tena na habari za Donbass. Baada ya hapo possibly hata jina litabadilishwa, itakuwa ni Jamhuri ya Watu wa Urusi. Remember this map, remember today and remember the name Donbass.